Jina langu naitwa Devota Mbaga, naishi Kigamboni Mji Mwema, lakini ni mfanyabiashara na ni msanii wa Bongo Movie.
Na pole kwa msiba. Nimepata taarifa ya msiba aliyekuwa mwalimu wa Diamond Platnumz na wasanii wengi wa Kiingereza. Labda ulikuwa ukifahamiana naye vipi Mwalimu Allen?
Mimi Teacher Allen nilikuwa namfahamu kama mpangaji wangu. Alikuja kwangu kama miaka 4 imepita. No, miaka 5 imepita. Alikuja kupanga kwangu, kwa hiyo nikaishi naye kwa wema tu mpaka alivyoamua kuhama kwangu, kwa sababu alikuwa anataka nyumba kubwa zaidi.
Na alipokuwa amepanga kwako, alikuwa anaishi mwenyewe au alikuwa anaishi na familia?
Mimi Teacher Allen alivyokuja kwangu alikuja yeye peke yake. Lakini nikamuuliza, wewe mbona unapanga umekuja kupanga hapa kwangu mwenyewe? Akasema, mimi naishi mwenyewe, sina ndugu. Mimi mama yangu alishafariki, kwa hiyo labda na babangu, lakini babangu mwenyewe alinikataa. Kwa mimi naishi kama mimi, sina ndugu mjini.
Na miaka yote mitano ambayo aliishi kwako, ulikuwa ukimwona ni mpangaji wa namna gani? Yaani kwa maana ya kijana wa namna gani ambaye umemkaribisha kwenye makazi yako?
I say, yani Teacher Allen, Mwenyezi Mungu amrehemu alikolala, lakini alikuwa so friendly. Yani alikuwa ni zaidi ya mpangaji, zaidi ya rafiki. Yani hata ninapokuwa na shida zangu binafsi anazibeba. Na ndio maana ameishi kwangu miaka mingi. Na hata anatoka kwangu, cha kwanza baada ya kupata ile nyumba kuhamia kuseto, alikuja kunitoa, kuniambia mama, naomba nikakupe lunch, kwa sababu nimeishi na wewe vizuri toka nyumba zote ambazo nimekaa nilikuwa nanyanyaswa na nini na nini, lakini kwako nimekaa kama mama. Nimekaa kwako kama mama yangu mzazi au dada yangu mkubwa. Kwa hiyo akanitoa outing, tukaenda hoteli Serena pale, tukaenjoy. Basi kwa maisha yake akawa ni hivyo. Hata akikaa weekend lazima aje nyumbani kwangu. Na hata wakati anaumwa nilipewa taarifa, sio na yeye, na kijana mmoja alikuja kuniambia kwamba Allen anaumwa. Nikampigia simu akaniambia yes mama, nina hali mbaya. Basi nikawa namsupport kwa namna moja au nyingine, pesa za hospitali nini. Siku nyingine anakuja nyumbani, anakaa siku mbili anaondoka. Yani ni kama mtoto wangu ambaye nimeishi naye vizuri.
Na kipindi hicho ambacho alikupigia simu kwamba hali yake ni mbaya, yuko hospitali, na ukaendelea kumsapoti, na alikuwa anasema anasumbuliwa na nini haswa?
Allen alikuwa na vidonda vya tumbo, alafu alikuwa ana matatizo hapa kwenye koo. Umeona, alikuwa anakoa sana, kwa hiyo alikuwa na shida kwenye koo.
Kipindi hicho chote marafiki zake walikuwa wanakuja pale kwako ambapo walikuwa wamepanga mara ya kwanza, kwa maana ya wale wasanii kama vile wakina Diamond wametajwa, wakina Harmonize, wakina Rayvanny na wengine wengi ambao walikuwa wanafundisha lugha ya Kiingereza, walikuwa wanamtembelea pale nyumbani au hukuwahi kuwaona?
Hapana, sijawahi kuwaona. Sijawahi kumuona msanii yote kwa sababu mimi si msanii, kwa hiyo ningewajua kama amefika, lakini sijawahi kuwaona. Ila kuna kijana mmoja alikujaga, nishamsahau jina, mpaka alinunua kiwanja kwangu. Alimleta yeye mwenyewe. Na hata sasa hivi baada ya kufariki alinipigia simu, yeye yuko Arusha. Akaniambia pole mama, nasikia Teacher Allen amefariki, pole, lakini mimi nitawasupport kwa namna moja au nyingine. Yeye yuko Arusha.
Na stori zake zilikuwa ni zipi kuhusiana na kazi yake? Kwa sababu maarufu wake Teacher Allen umekuja kutokana na yeye kuwafundisha, kuwasaidia, kuwapiga msasa baadhi ya wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Bongo Movie kuweza kukielewa Kiingereza vizuri.
Yani kazi yake kubwa ilikuwa ni kufundisha. Allen alikuwa muda mrefu anatumia chumbani, anakaa tu ndani kwake, anajisomea, anafundisha online, na alikuwa na wanafunzi wengi sana. Ikifika saa 5 ndio anatoka nje, ndio kwenda kula batani, lakini muda mwingi Allen anakuwa yuko ndani. Alafu pia alikuwa na ofisi yake pale, kuna hoteli moja hapo Magomeni Mapipa sijui. Kuna hoteli pale ana ofisi zake mbili na ana darasa pale ambalo anafundisha Kiingereza.
Taarifa ya kifo chake ilikufikia ukiwa wapi na ulifanya nini kama mama mwenye nyumba wake wa zamani?
Mimi taarifa za msiba nimepata juzi asubuhi saa kama saa 2:30 kitu kama hicho. Kuna kijana akanipigia simu. Huyo kijana alikuwa anakuja pale kwake, ndio akanipigia simu, mama, Allen amefariki.
Lakini habari za kuugua nilikuwa ninazo. Waliniambia kwamba Aleni amepelekwa pale hospitali ya Geza. Kwa siku ya kwanza mimi nilienda, nikamuona, basi nikarudi. Lakini kesho yake sikuenda kwa sababu jirani nilikuwa tuna msiba mwingine. Kwa hiyo nikabezi huu msiba wa jirani. Kwa hiyo siku ile ilikuwa si juma ngapi, juzi ndio napigiwa simu asubuhi kwamba Aleni amefariki. Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kwenda kule hospitali. Kufika hospitali, ile hospitali haina mochwari. Ni hospitali ya Geza ya wilaya. Kwa hiyo nikamchukua Aleni, marehemu Aleni, nikatafuta usafiri, nikamleta hospitali ya Kigamboni ambapo ndo kuna mochwari. Kwa hiyo nikamhifadhi pale, nikachukua simu yake, uzuri hakuwa na password. Kwa hiyo nikatafuta namba za ndugu ndugu. Kuna dada moja anaitwa Amina ambaye ndo alikuwa ananiambia ndugu yake hata alikuwa anamlipia mtoto wake ada. Kwa hiyo nikampigia yule Amina nikamuelezea, akaniambia yeye sawa, poleni na nini na nini. Kwa hiyo akasema mimi naenda Moshi kupeleka magari ya mafuta, then nitarudi kesho. Lakini nikamwambia awape taarifa ndugu zake wengine, kwa sababu mimi siwezi kufanya chochote bila ndugu zake kuwepo. Kwa hiyo akasema amempigia babake ambaye yuko Songea, kwa hiyo atakuja. Kwa hiyo nikawa nimehifadhi mwili nikisubiri ndugu zake waje ili tuanze kufanya taratibu za mazishi.
Na ulichukua muda gani mpaka ndugu kuja kukusanyika pamoja, kwa maana ya kuja sasa kupata maelezo zaidi ya kifo cha ndugu yao Teacher Allen, na kukutana na wewe na kuanza mikakati ya kupanga mazishi?
Ilichukua siku moja tu, ile siku ile ile tu ya alivyofariki. Baada ya kuhifadhi mwili, nikaanza michakato yote kutafuta ndugu zake, tukawapata kama hao. Na kuna mmoja alipigiwa na Amina kibinti, alikuja pale akasema naye ni ndugu yake, ni binamu yake. Basi tukasema lakini tusifanye chochote, tusubiri ndugu zake waje.
Na pale ambapo alikuwa amehamia marehemu Allen, alikuwa akiishi na nani? Kwa sababu nyumba kubwa imeonekana na eneo kubwa, imezungushiwa uzio mkubwa na kuna shamba pale. Ni kwake au alikuwa kapanga? Nini ambacho unakifahamu?
Ile nyumba alikuwa amepanga. Ile nyumba alikuwa amepanga, lakini Aleni aliniambia mimi kwamba alikuwa na kiwanja. Which means hata aliniambia kwamba mama, sitaki kutoka kwako, nikitoka kwako niwe nimeshahamia kwangu. Lakini kile kiwanja sikijui kiko wapi. Ila aliniambia ameshanunua kiwanja maeneo ya Kigamboni.
Na pale kwenye msiba, wakati mazishi yanakaribia majira ya saa 10 kabla ya mazishi, kuna ndugu ambao waliibuka wakasema wametengwa, wako pembeni, wakawa wanapiga kelele za hapa na pale wakidai kwamba mwili utoke msikitini uje nyumbani wauone, ndio taratibu nyingine za msiba ziendelee. Labda kama uliona na ulidodosa, ni ndugu wa namna gani?
Kwa kweli niseme ukweli, Aleni ndugu zake walimtenga kiukweli. Kwa hiyo baada ya kusikia Aleni amefariki na Aleni ana chochote kitu, kwa hiyo lazima ndugu ajitokeze wa namna moja au nyingine. Lakini mimi kama mimi Devota nilikuwa namhitaji babake haje nimkabidhi vile vitu vya marehemu. Umenielewa? Kwa hiyo mtu atakuja huyu ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, lakini sio ndugu yake, kwa sababu Aleni ameuguzwa na majirani, ameuguzwa na sisi. Umeona? Hakuna ndugu hata mmoja aliyemnunulia Panado. Hakuna hata ndugu mmoja aliyempelekea uji wala juice. Lakini leo kwa sababu amefariki na ana chochote kitu, basi ndugu ndo anajitokeza kwa wingi na imekuwa mtafaruku. Aleni kumbe before alikuwa Muislamu, anaitwa Ramadhani Sadiki, na wakasema kwamba amebadilisha dini akawa Mkristo, ndo akapewa hilo jina la Aleni baada ya kwenda Ulaya, kwa sababu ameishi sana Ulaya Aleni. Kwa baada ya kwenda Ulaya ndo akabadilisha dini akawa Mkristo. Kwa maisha yake yote aliishi katika Ukristo.
Lakini mazishi yake yamefanyika Kiislamu siku ya jana, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilishiriki.
Ndiyo amefanyika Kiislamu kwa sababu upande wa mama walikuwa wanataka azikwe Kikristo, upande wa baba wanataka wazike Kiislamu. Umeona? Na yule amebezi sana kwa mama, amelelewa sana na mama, babake alishamkataa. Kiukweli mimi nasema ukweli. Upande wa baba walikuwa wamemtenga, lakini yeye alikuwa yuko amebezi na upande wa mama ndio walikuwa wanamsaidia ambao ni Wakristo.
Na jana sasa, ni upande gani ambao ulikuwa unaanzisha sana fujo za kutaka mwili uanze uletwe nyumbani na taratibu zianze kupangwa upya?
Wa mama ndio walikuwa wanataka mwili urudi nyumbani ili waanze kufanya utaratibu upya. Yaani hata wao wauage mwili kwa Kwa sababu wenzetu Waislamu huwa hawaagi mwili. Kwa wao walikuwa wanataka wapate, kwa sababu hawajawahi kumuona. Mimi kwangu amekaa miaka 5 hajawahi kumuona. Pale amekaa si mwaka mmoja na nusu amekaa pale kwenye ile nyumba nyingine. Hakuna ndugu ameenda. Ina maana karibia miaka 6-7 hawamjui Aleni. Wamesikia Aleni amefariki. Kwa hiyo chokuwa nataka wale upande wa mama wamuage, wamuone, wampe heshima zao za mwisho, ndio chokuwa kinatakiana pale. Sasa huu upande mwingine wa Waislamu dini yao hairuhusu kwa sababu kashaoshwa, haruhusiwi tena kuonwa. Kwa ndio ikawa vita pale, ndio vilipoanzia.
Devota, wewe ni mtu wa karibu sana na marehemu Allen kipindi cha uhai wake, na ushawahi kuwa mama mwenye nyumba wake. Kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukiona ndugu akigombana vile, na wakati Teacher Allen ndio anaumwa anahitaji msaada, hawa ndugu walijitokeza kwa ajili ya kumpa support ya kumsaidia kuweza kuipambania afya yake?
Hapana, hawajakuja hata siku moja kumpambania wala katika maisha yake. Aleni toka enzi za uhai wake alikuwa anajipambania mwenyewe kwa hali na mali, kwa sababu Aleni alikuwa ni fighter. Alikuwa anajishughulisha sana, anafundisha sana. Hiyo ndio kwa kazi yake kubwa ambayo mimi nilikuwa naijua. Na katika kazi yake amejiconnect na watu wengi. Alikuwa na connection na watu wengi. Ndio maana hata na mimi nilikuwa nataka msiba wake uwe wa kistaa. Lakini mwisho wa siku umeona kama msiba ulivyokwenda, kwa sababu ile tafaruku ambayo ilikuwa iko pale. Na ile tafaruku, ndugu yangu mtangazaji, nikwambie imetokana kwa sababu ya tamaa ya mali. Kwa sababu Aleni akufa dhalili. Amekufa ana kitu. Ana kiwanja, ana gari, ana nyumba kama ile unaiona, watu ndugu zake wanajua ile ni nyumba yake, hawajui kama amepanga. Umeona? Kwa hiyo vyote vile ndio vimeleta tafrani katika msiba wa Aleni.
Jana kuna mama mmoja ambaye aliibuka na kusimama, ambaye ni jirani pia, akajitambulisha kwamba yeye ni mke wa mheshimiwa, na akawa anawaambia wale ndugu wa Allen kwamba watulie, ndugu yao apate kwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, na wasizani kwamba Allen ile nyumba aliyokaa pale ni nyumba yake. Na baada ya kuambia hivyo, ndugu akawa ametulia na baadaye kuondoka mmoja mmoja. Ile inatuletea picha gani au inawaletea picha gani majirani ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuweza kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele marehemu Allen?
Yaani ile shida iliyotokea jana ilileta tafrani sana na ikuleta taswira nzuri kwa binadamu au kwa marehemu. Umeona? Ina maana pale wale walikuwa wanataka mali. Ndio maana yule mama akainuka kuanza kufoka ili wale ndugu wa marehemu watulie kwanza, ili tuweze kumstiri Aleni katika nyumba yake ya milele. Then turudi tukae pamoja tuanze kujadiliana kuna nini kuna nini, ili wao wakabidhiwe mali zao. Lakini wao kwa wataki, wanataka pale pale wapewe nyumba, wapewe si kadi ya gari. Wakawa wanasema tena kuna gari nyingine Prado haionekani. Wakati mimi ninachojua kwamba Aleni ana gari moja na ile gari amenunua wakati yuko kwangu. Akununua wakati yuko katika ile nyumba, amenunua wakati yuko kwangu. Kiwanja amenunua wakati yuko kwangu. Sikuwa tu na muda wa kumuuliza kwamba kiwanja kiko wapi, lakini kiwanja kiko Kigamboni. Na sisi tulikuwa tunataka baba yake afike. Na baba yake mwenyewe nasikia alimkataa yule Aleni, kwa ndio maana hata kuweza kuhudhuria mazishi yake, lakini mzazi wake angefika, angepewa vitu vya marehemu.
Neno lako kama mama mwenye nyumba wa zamani wa marehemu Allen, lakini pia kama jirani mwema ambaye umeweza kusimama kwenye msiba ule mpaka kwenda kuhakikisha kwamba wanamsindikiza kwenye nyumba yake ya milele siku ya jana.
Mimi si unachosema kwamba binadamu tupendane, tustiriane, tusifedheshane wakati wa mwenzetu anapopata mauti. Tutafute kwanza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele, then tuangalie vitu vya duniani, kwa sababu duniani tunapita na vyote tunaviacha. Kama Aleni ameweza kuacha zile mali, sisi nani? Huwezi kufa nayo, huwezi kuchukua nayo ile mali yako. Kwa tupendane, tuwe na utu. Wale ndugu wa marehemu hawakuwa na utu hata kidogo, hawakuwa na ubinadamu hata kidogo. Wao walichokuwa wanataka ni ndugu kitu, wapate zile mali waondoke basi. Lakini sisi tunamjua Aleni ndio tuliobeba msiba wa Aleni.
Tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Devota Mbaga, natokea kiwanda cha Bongo Movie.
Bana, ni msanii wa Bongo.